Leo tarehe 7 mwezi wa 6 huu majira ya saa 1:40 za asubuhi, huku katika maeneo ya barabara ya Igombe, eneo la Kayenze ndogo, kata ya Igombe, mtoto mdogo mwenye miaka 12 ambaye anafahamika kwa jina la Naomi Opio, yeye ni mwanafunzi wa shule ya msingi ya Kisundi na alikuwa akisoma katika darasa la 4 katika shule hiyo. Aligongwa na gari namba T 257 BJX aina ya Isuzu Jane, mali ya Ali Jumanne, mkazi wa kanisani kule hapo Ilemela, ambao gari hii au minibus hii Isuzu Jane ilikuwa inaendeshwa na dereva ambaye alifahamika kwa jina moja la Magubeli, na kutokana na kugongwa, of course ilisababisha kifo cha mtoto huyu nilomtaja, lakini vile ikasababisha majeruhi kwa mtoto mwingine ambaye alikuwa amefuatana na huyu Naomi ambaye alifahamika kwa jina la Baton Opio. Ni ana miaka 9, ni mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule hiyo hiyo ya Kasundi, na ambaye yeye alipata majeraha sehemu za kichwani na mkono wa kulia kuvunjika, ambaye mwili wa marehemu ulipelekwa hospitali ya Sekou Toure kwa ajili ya hifadhi na taratibu zingine, na huyu majeruhi naye alifikishwa katika hospitali hiyo kwa ajili ya kupata matibabu. Na chanzo ni pale ambapo watoto hawa walikuwa wanakwenda shuleni, sasa walikuwa wanakatiza barabara. Sasa dereva wa basi hilo hakuwa mwangalifu, ndipo matokeo yake akawa amewagonga watoto hawa wawili na kusababisha kifo cha huyo mtoto kama nilomtaja na huyu mwingine kupata majeruhi. Lakini sasa baada ya ajali hiyo dereva aliruka na kukimbia. Sasa wananchi wa eneo lile ambao hawa watoto hawa wanatoka maeneo hayo wakapanda jazba. Kupanda jazba wakafika pale. Kitendo walichoweza kufanya ni kuanza kulishambulia lile gari hiyo minibus kwa mawe, na mbaya zaidi wakawa wanaanza kushawishiana kulichoma moto basi lile. Sasa kutokana na vurugu zile zilizotokea pale, akatokea ndugu mmoja anaitwa Azizi Muhammad Mushi, yeye ni Mchaga na ni shughuli zake ni udereva. Akawa anawashawishi kwamba wasifanye vitendo hivyo, wasichukulie sheria mkononi kwa kufanya uhalifu kwenye gari lile, kwa sababu hatua stahili zitachukuliwa na jeshi la polisi. Lakini walikaidi, mbaya zaidi wakaanza kumpiga huyu ndugu Muhammad kwa vitu vyenye ncha kali, bisibisi, pamoja na mawe na mafimbo, na kumsababishia majeraha kichwani na kwenye mguu wa kushoto. Lakini zaidi wakawa sasa wameanza kuchukua zile hatua za kuchoma moto lile gari. Wakatoa taarifa zilikuwa zishafika polisi. Wao askari polisi wakawa wameelekea pale, ndio wakakuta hiyo vurugu kubwa, na nao wakawa wanajaribu kuwazuia, lakini hali ikawa ni ngumu. Tayari wengine walikuwa wameshaanza kuwasha moto na ile gari likashika moto. Bahati nzuri walikuwa wameshaomba nguvu zaidi na ilifika pale wakiongozwa na mimi mwenyewe nikiwa na mkuu wa upelelezi wa makosa jinai hapa mkoa wa Mwanza na askari wa Field Force. Kweli tuliweza kushughulika na wale watu ambao walikuwa wamefanya matukio haya ya uhalifu wa kuchukulia sheria mkononi, na tumeweza kukamata askari wananchi 35 ambao sasa hivi tunawahoji, na baada ya kukamilisha upelelezi na tutafikisha katika mahakama kwa hilo tendo la kufanya uharibifu wa mali hiyo, lakini vile vile na kumshambulia yule mwananchi ambaye alikuwa anazuia watu wasijichukulie sheria mkononi. Wito zaidi napenda kuambia wananchi especially hapa Mwanza kwamba vitendo vya kujichukulia sheria mkononi matokeo yake yatakuwa kama hawa ambao sasa hivi wameshaanza kupata tabu. Sasa hivi wako mikononi mwa polisi na tutawafikisha mahakamani, na wasipojiangalia watafungwa, kwa sababu kitendo cha kuharibu gari lenye gharama kubwa wakati kuna watu au mamlaka husika ambazo zingeweza kuja kushughulika na tatizo lile, lakini wao bila kufikiri wamelichoma moto. Sasa huwa najiuliza, umechoma ile gari moto ambalo linapelekea huduma kule, gari gani litapelekea huduma? Wametengeneza Hofu kiasi gani kwa madereva wengine ambao wanakwenda njia ile, wakati wao wanahitaji usafiri. Kuna wazee, kuna wakina mama wajawazito, kuna wagonjwa, kuna watoto wadogo wengi ambao wanatafuta au wanategemea hizi huduma ambazo wanapelekewa kule. Ajali imetokea, zipo taratibu ambazo zinaweza kuchukuliwa ili waweze kushughulika na ajali imetokea, lakini si kujichukulia sheria mkononi. Ninasema yoyote atakayeendelea kufanya vitendo vya namna ile, hatutosita kuchukua hatua zinazostahili kama hizi ambazo tunazochukua, na hatutoacha. Napenda tu kuwashauri waache haya mambo ya kizamani.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.